Kuja kuchelewa kwanza wewe. Afadhali huyo mwingine. Unakuja hapa nyuma nyuma masaa kama imeisha. Soma andiko hiyo. 6:9 Warumi.
Inasema katika 6:9 kitabu ni cha Warumi.
Twende.
Tukijua ya kuwa Kristo akishafufuka katika wafu
Tukijua ya kuwa Yesu akishafufuka katika wafu, Kumbe andiko likisema hapatikani na mauti, ni akishafanyaje?
hafi tena. Akishafufuka wafu tena.
katika hafi Nyinyi mna kitu kweli nyinyi? Isipokuwa tu maneno. Andiko moja kwa moja Yesu hakufa hakuna. Sasa mnafanya nini hapa? Hebu nisaidie Qur'ani hii 3:56 pande ya pili. Sababu haraka Paulo.
Inasema kuwa Nabii Isa amekufa.
Hey, Hiyo ni Qur'ani. Hiyo ni Qur'ani. Kuwa Nabii Yesu amekufa
ni jambo la hakika kabisa,
ni jambo la hakika kabisa
lisilo na kinyume.
Na Biblia imesema Yesu amefanyaje?
Amekufa.
Qur'ani imesema Yesu amefanyaje?
Amekufa.
Nyinyi si Waislamu wala si Wakristo. Mimi si dini. Tangazeni dini yenu hapa mpya.
Na leo amekubali Yesu ni mfalme wa wafalme.
Amekubali. Amekubali Yesu ni mfalme wa wafalme. Mwalimu wangu.
Naam.
Alafu akakuja akasema ati kuna mwingine, akakuja akasema kuna vifo mingi tofauti tofauti. Tena akatoa kitabu cha Matendo ya Mitume akasema, si unaona hapa walikuwa ameuawa, akazikwa maiti, akapandishwa maiti, na ile ingine alikuwa anaongea, na ulikuwa umesema kuna vifo mbalimbali. Kifo hiyo ambayo Yesu alikuwa ameuawa na anaongea ni kifo gani? 3:15 waraka wa kwanza wa Yohana.
Inasema kila amchukiaye ndugu yake Ni muuaji.
Hey, ni nini? Kumbe walikuwa kwanza wamefanyaje?
Wanamchukia.
Kwa hivyo kifo ya kwanza walimuua chini, ni ya kufanyaje?
Ya kumchukia.
Kifo ya pili 27:50 Mathayo.
27:50.
Hii ya pili ndio tutazungumza hii.
Inasema hivi, katika 27:50 kitabu ni cha Mathayo.
Hey, Maliza.
Biblia inasema na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akatoa roho yake.
Hey, hey, Kumbe Yesu akakataa Hiyo ndio inaitwa kifo ya msalabani.
roho.
Hii ya chini ni kuchukiwa tu. Soma maandiko uelewe, si uelewe.
Haya, nafikiri ndio hivyo sasa, ameridhika ama hajaridhika. Kwa hivyo kwa upande wa Kiislamu ndio wanakuja kuporomosha swali, ndio tumeenda mbili mbili. Wewe umeshauliza, nikamuuliza ameridhika ama bado. Sasa ninyi mnauliza bado mna yenu dakika tena. Ndio nasema hivi, ndio wewe ameuliza akajibu, na wewe pia ukiuliza swali bado utarudi hiyo dakika mbili, umeridhika ama hujafanyaje? Yaani hatutaki leo, tunataka tuenda tu taratibu hii, watu wote wanatega. Karibu Dani anauliza swali hapo. Haya.
Haya.
Naomba msomaji akae juu ya meza kabla nianze muda wangu. Swali yangu nyepesi sana. Swali yangu nyepesi. Wakristo imani yao wanaamini ya kwamba Yesu alikufa. Hiyo ni imani ya Kristo. Na sisi Waislamu naamini Yesu hakufa. Tena naamini alifufuka baada ya siku 3. Swali nauliza, Yesu alipokuwa anafufuka kwa imani ya Wakristo, alifufuka kiroho au kimwili? Kwa maana maandiko ya Biblia inasema, nakuja baadaye, inasema hivi, upande wa mwili wa asili hufufuliwa mwili wa kiroho. Hiyo ni Biblia. Maana yake wewe unakufa mwili wa asili, unafufuliwa mwili wa kiroho. Swali, Yesu alipofufuka kwa imani yenu, because sisi Waislamu hatuamini hivyo, alifufuka kiroho au kimwili? Nishauliza na muda wangu bado uko pale. Akauliza, je, hii kifo cha Yesu ni gani? Hiyo ni Ndata 12:38 kitabu cha Mathayo. Twende
12:38. Kitabu ni cha Mathayo.
Twende haraka haraka.
12:38 inasema hivi.
Inasema nini?
38 nimefika, inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Na mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Wala ila ishara nabii Yona, kwani
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo hivyo Mwana wa Adamu atakuwa atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Swali sasa, Yesu asema mfano wangu ni kama wa Yona. Yona alikuwa siku tatu ndani ya tumbo ya samaki. Yesu naye anasema mfano wangu ni huo huo, lakini katika moyo wa nchi. Swali, Yona alipokuwa ndani ya tumbo ya samaki alikuwa amekufa au alikuwa ako hai? 1:17 kitabu cha Yona.
1:17 kitabu ni cha Yona, inasema aya yake ya 17:1 inasema hivi, inasema 17 aya yake ya 10, Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku tatu mchana na usiku.
Twende. Inasema nini? Bwana. Ndiyo.
Ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
Ndipo Yona. Kumbe Yona akiwa ndani ya tumbo alikuwa, na Yesu asema mfano wake ni kama wa nani?
Hai wa Yona tatu kama Yona hai.
Atakaa siku ngapi? Akiwa maiti ama akiwa hai? Mshindwe katika jina langu mapasta. Mnaniangalia. Swali mimi nishauliza na ngojea majibu. Biblia inasema upande wa mwili wa asili ufufuliwa mwili wa kiroho. Ametoka hapa ndani anasema Yesu alikufa na akafufuka. 15:15 Wakorintho wa kwanza. Twende.
Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ni ya 15 inasema hivi, 15:15 inasema Wakorintho wa kwanza, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Teremka haraka haraka. Now. Now. Sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa
kwa maana tulimshuhudia Mungu wa kuwa alimfufua Kristo.
alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ati nini?
Hakumfufua.
Ati nini?
Hakumfufua.
Pastor, shindwa katika jina langu. Quran sura ya 3 aya yake ni 55.
3:55 kitabu kitukufu cha Qur'ani.
Sijaona chama ndio amefika saa hii. Amaliza andiko langu.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Ewe Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, nami nitakuleta kwangu.
hawatakuua hao maadui, nami nitakuleta kwangu.
Kwa hivyo hii ndio imani ya Kiislamu, Yesu msalabani hakwenda. Barikiwe.
Haya, kwa hivyo moja kwa moja tunaenda, imekuwa tayari ama haijakuwa